Sana mtazamaji wa Bongo Headlines, tupo Makumbusho hapa na mbele yetu ni Baraka Yanga. Ukimsikia Baraka bwana ni mtu wa michezo kabisa, na hapa tupo kwa ajili ya kuzungumza michezo. Baraka, uko vizuri?
Mimi niko vizuri alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko poa mpaka unaona tunakutana, tunaweza kuongea mambo mawili matatu kuhusiana na mpira. Si unajua si watu wa mpira, na ndio maana umetoka huko ukaamua ngoja nije Makumbusho niwatembelee wadau wa mpira. Stori zetu sisi ni mpira, maisha yetu ni mpira. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tujalia hiyo afya, kutujalia huo utimamu, hiyo pumzi ya kuweza kuvifanya vile tunavyovipenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu alhamdulillah, tunaendelea vizuri.
Tumshukuru kwa sote. Baraka Yanga ni moja kati ya mashabiki ambao mlihudhuria pale kwenye mchezo wa nusu fainali kati ya Young Africans na Singida Black Stars Zanzibar. Lakini siku ya leo upo hapa Makumbusho. Kwanza nataka unipe experience ya mchezo wenu dhidi ya Singida Black Stars ambao mmeshinda bao 1-0.
Of course ni mchezo mzuri na ndio maana ulinifanya mimi niweze kutoka Dar es Salaam na kuelekea Zanzibar. Mimi nimeondoka jana. Jana mchana nimeondoka kwa ajili ya kuenda kuiangalia timu yangu, lakini asubuhi mapema nikaondoka na boti asubuhi kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na majukumu yangu mengine. Hiyo ni kwa sababu ya vile tunavyohamasika, vile ambavyo timu yetu inatupa motisha ya kuweza kuiangalia au kuifuatilia. Unajua, ili shabiki, mwanachama au mpenzi wa mpira au mpenzi wa timu fulani uweze kuifuatilia vizuri timu yako, timu nayo inabidi ikuoneshe kwamba kuna namna inakupa faraja, inakupa moyo, inakupa furaha, inakufanya unakuwa na hamu na ile unasema chachu ya kuifuatilia. Kwa hiyo nilienda mchezo wa jana kwa kwenda kuangalia nini kitaenda kutokea, kwa sababu mechi ya Singida na Young Africans haijawahi kuwa rahisi. Wote tunajua hilo. Ni mechi ambayo inakuwa na intensity hali ya juu, ni mechi ambayo inakutanisha timu mbili ambazo zina wachezaji wazuri, lakini pia inakutanisha timu mbili ambazo hazina mahusiano mabaya, wana mahusiano mazuri. Kwa hiyo wanapenda kuoneshana uwanjani, nje ya mahusiano ya nje ya uwanja, lakini uwanjani wanapenda kuacha dakika ziongee, mpira upigwe, mtanange upigwe. Na hiki ndo tunadhani katika michezo kinapaswa watu wajifunze. Mahusiano baina ya timu na timu hayapaswi kuzungumziwa vibaya, wala sio jambo baya, lakini yana mipaka yake. Tunapoingia uwanjani tunaonesha kwamba sisi tumeunganishwa na mpira, na ili tuendelee kuungana lazima kila mtu awe vizuri ndani ya dakika 90. Sijui umeelewa? Na ndio tunachokiona ndani ya Young Africans wakikutana na Singida Black Stars. Mechi inakuwa ngumu kweli kweli, mechi inakuwa ni ya kukata na shoka, na watazamaji wanaenjoy kuangalia mechi. Jana of course Young Africans kocha wetu alizidi kutuonesha kwamba yeye ni kocha mkubwa kiasi gani, ni kocha ambaye ana uzoefu kiasi gani, ni kocha ambaye ana utimamu, ana umakini wa hali ya juu kwenye namna ya kupanga kikosi, namna ya kufanya rotation, namna anavyofanya sabu, lakini pia utulivu wa kuisoma mechi ikiwa inaendelea. Tumeshuhudia Young Africans ambayo imeanza watu wakawa wanashangaa Celestine Ecua namba 9. Na sio namba 9 tu, namba 9 ambaye yuko mobile striker, yani striker ambaye si unanielewa, anahamahama, anakimbia, movement nyingi. Watu wanashangaa, jamani, Balla Conte amezima mkoba na katulia kweli kweli. Yani Balla Conte jana, kuna muda unasema huyu Van Dijk au yani ni namna gani unajaribu kuona kwamba ni kocha ambaye anaona kitu kilichokuwepo ndani ya mchezaji wake na anampa nafasi ili mradi aone, je, anaweza kuwa na strengths kubwa zaidi sehemu gani. Kwa hiyo hicho kikaufanya mchezo wa jana kuwa mzuri. Tukaona Singida inavyopambana, tukaona Young Africans inavyopambana, inavyoonyesha ukubwa wake mbele ya Singida Black Stars. Na niliwahi kusema kwamba ni mechi ngumu, mechi kubwa, lakini mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Unajua kwa sasa Young Africans, haya matokeo mazuri tunayoyapata, mafanikio tunayoyapata, sio kwamba yanakuja kwa bahati mbaya, sio kama ni ndolute au bahati nasibu au Mungu nisaidie, hapana. Ni namna gani ambavyo tumekubali kukaa chini, kukubali mabadiliko, sawa, kupitia rais wetu Engineer Hersi, akatutoa kule ambapo sisi tulipoona ni sahihi kwa kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi pasingekuwa sahihi, akatuleta huku ambapo ni sahihi kwa sasa. Unajua maisha yako hivi, hata unaweza ukawa na mfumo fulani mzuri, lakini huo mfumo ulikuwa mzuri kwa nyakati fulani, lakini nyakati zinavyobadilika inabidi ubadilike kulingana na nyakati zilizopo. Sawa, pengine mfumo wetu wa zamani ulikuwa haupo sahihi, sawa, kwa nyakati ya sasa. Ndio maana Engineer Hersi kwa jicho lake, sawa, la kitaalamu, jicho la mpira, jicho la kiuongozi, jicho la maendeleo, akaweza kuona kuna haja na kuna sababu ya kuweza kufanya mabadiliko. Na kweli tunaona Young Africans yenye umoja, yenye mshikamano, sawa, yenye hari Kuanzia kwa wanachama mpaka kwa wachezaji. Sijui umeelewa? Tunaona Young Africans ambayo imeungana kweli kweli. Tunaona viongozi ambao wamekubali kukaa pamoja na kuwa na lengo moja na kumwacha mtu mmoja, sawa, asimame kwa niaba ya wote, sawa, kupitia mawazo yao na kumshauri. Sio kama Engineer Hersi kila anachokifanya anakifanya kwa utashi wake tu, hapana. Vipo vingi anashauriwa na kamati tendaji yake. Tunaona wakina Alex Ngai, wakina Rogers Gumbo, wakina Muniri Saidi, wakina Yanga Makaga, sawa, wakina nani mzee wangu yule Kihinga, wote hao wanafanya kazi ya kuhakikisha Young Africans inasimama. Lakini pia tuna wazee ambao tumewatoa katika kukaa kwenye timu kwa kuhisi, kwa kukaa kimazoea na kuwaleta katika mfumo wa kukaa ndani ya Young Africans kwa kuwa na potential, sawa, au kuwa na mchango wa mafanikio au maendeleo. Sijui umeelewa. Wazee wa Young Africans sasa hivi unaona wamekaa kwa ajili ya maslahi ya Young Africans na kwa ajili ya maendeleo ya Young Africans. Wanaongoza vyema vijana, wanashauri vyema viongozi, lakini wanalea vizuri matawi na mashabiki. Hayo yote ni mikakati ambayo inaifanya Young Africans kwa sasa ionekane kuwa vizuri. Kwa hiyo matokeo ya mechi ya Singida ni muendelezo wa kile ambacho kinafanywa ndani ya Young Africans.
Baraka, umeeleza vingi, lakini wengine wanasema kwamba kufanya vizuri kwa Young Africans ni kuteteleka kwa Simba Sports Club. Watakuwa wako sahihi wakisema hivyo?
Unajua Simba na Yanga ni watani wa jadi. Simba na Yanga ni watu ambao wanaenda kuna sometimes wanaenda antagonistic tunaita. Sio, umeelewa? Kuna au labda tukuulize tutumie lugha za kifizikia. Kuna clockwise na anti-clockwise. Yaani walikuwa na tabia hiyo kwamba miaka hiyo kwamba huyu akiwa vizuri mwingine anakuwa mbovu. Huyu akiwa mbovu basi mwingine ndo anapata nafasi ya kuwa mzuri. Hiyo ilikuwa ni miaka ya nyuma. Lakini kwa current form tunaishuhudia Simba ikiwa stable kiuchumi. Sijui unanielewa? Wakiwa na mwekezaji kama tuliokuwa naye sisi, sijui umeelewa? Wakiwa na viongozi sawa, pengine wasiwe kama wa kwetu, lakini wana viongozi, wana structure ya uongozi, wana wanachama ambao wana hari kama tuliokuwa nao sisi, sijui umeelewa? Kwamba lakini Yanga inafanya vizuri mbele ya Simba kwa sababu sawa, sio Simba eti ni mnyonge, Simba ni mdhaifu, hapana. Tunafanya vizuri kwa sababu sisi ni bora zaidi yao. Tumekuwa bora zaidi kwenye upande wa viongozi kuwazidi wao. Tumekuwa bora zaidi kwa upande wa wawekezaji na wadhamini kuwazidi wao. Tumekuwa bora zaidi kwa upande wa wanachama na mashabiki kuwazidi wao. Na kwa mifano, wanachama Young Africans wana kadi za wanachama. Sio, umeelewa? Wawekezaji wa Young Africans wanajua wanakuja kuwekeza nini, kwa utaratibu gani na kwa mfumo gani. Sijui umeelewa? Mashabiki wa Young Africans wanajua, sawa, mchango wao, jukumu lao ndani ya Young Africans. Viongozi wa Young Africans wanajua wapo kwa ajili ya kuipigania Young Africans na kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Hiyo ndio tofauti na inayofanya vile tuweze kuwa bora zaidi ya wenzetu. Lakini pia tuangalie hata quality ya wachezaji tunaosajili na wachezaji ambao tupo nao tunawa retain. Young Africans anatunza wachezaji wake. Tunashuhudia Clement Mzize katakiwa mara kibao, lakini yupo tunaye. Tunamshuhudia Pacome Zouzoua anatakiwa kila siku, lakini yupo tunaye. Tunamshuhudia Diarra anatakiwa kila leo, lakini yupo tunaye. Maxim pia Nzengeli yupo tunaye. Dickson Job, Ibra Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto kila leo wanatakiwa, lakini still wapo tunawa retain wachezaji wetu, tunawatunza, tunawapa stahiki zao, tunakaa nao chini vizuri na kuwaonesha kesho yetu ilivyokuwa bora, mpaka wao wakawa na matamanio ya kuona kama hapa tuko mahali sahihi. Sijui unanielewa? Hiyo ni kazi ya viongozi ambayo inafanywa kwa utukufu mkubwa sana ndani ya Young Africans. Hapo ndo tunapowazidi wenzetu, ndio maana tunakuwa na wachezaji wenye quality bora, tunakuwa na wachezaji wenye hari ya kuipambania Young Africans, lakini pia tuna wachezaji ambao wanacheza kwa kutaka kufanya makubwa na kutengeneza profile zao kubwa, wakiamini wapo katika sehemu sahihi, malezi sahihi na maandalizi sahihi. Bila kusahau uwekezaji wetu mkubwa tuliokuwa nao wa GSM, Ghalib GSM. Sawa? Yule seme kaka, sijui baba, sijui anko, vyovyote vile. Anafanya kazi kubwa sana ndani ya Young Africans. Anahakikisha ndani ya Young Africans hakuna kitu kinaenda vibaya. Palipo na shida atasawazisha. Palipo na mapungufu, sawa, atarekebisha. Sijui palipo na uhitaji atatoa kwa moyo na kwa mapenzi, bila kuwa na vinyongo, bila kuweka madeni, bila kutangaza sijui nini. Hapana, anayafanya kwa Mapenzi, si umeelewa? Hiyo ndio kinachotufanya Young Africans leo hii tunakuwa bora. Na huu bora ambao Young Africans tupo nao na tunaendelea kuwa nao, niwaambie tu ukweli, sio wa kuisha leo, kesho wala kesho kutwa, kwa sababu ni mipango mikakati endelevu chini ya watu wenye akili na watu ambao wanahitaji kweli kuitoa Young Africans sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Leo hii Young Africans wana mjumbe wa FIFA Engineer Hersi Said, wana mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said. Sijui umenielewa? Leo hii rais wa Young Africans anasimama katika majukwaa makubwa kuongelea mpira wa dunia. Kwenye AFCON alisimama na kuongea mpira wa dunia. Pale inaonekana Young Africans, pale inauzwa Young Africans, pale inatambulishwa Young Africans. Sijui unanielewa? Hiyo yote ndio inafanya tunakuwa na nguvu za kuhakikisha vile tunavyoonekana nje basi tunasadifu ndani. Na ndio maana hutoona wanafanya sajili za ajabu, ndio maana hutoona watafanya kupoteza wachezaji kizembe, ndio maana hutoona Young Africans wanakosa facility za maana, ndio maana hutoona wakasuasua kwenye uwekezaji, kwa sababu kinachoonekana nje, picha tuliokuwa nayo nje sasa hivi ambayo ameibeba Engineer Hersi juu ya Young Africans, lazima tufanane nayo, na ndio unachokiona kinafanyika.
Baraka anatajwa sana Engineer Hersi katika mikakati mingi na mipango ya Young Africans. Pengine umeniambia hapa kwamba Young Africans ina mipango endelevu afu ni ya muda mrefu. Engineer Hersi ndo anatajwa sana kwa upande wa Young Africans kama mtendaji mkuu. Pengine mmeshaanza kuzalisha watu wengine wapya ili muweze kwa miaka mingine, maana Engineer Hersi hatakuwepo milele. Ipo siku Yanga itaendelea kuwepo, lakini Engineer Hersi hatakuwepo. Mna utaratibu wa kutengeneza watu wengine wapya kwa ajili ya Young Africans wawe bora zaidi hata ya Engineer Hersi?
Ni swali zuri kabisa, na mimi napenda mtangazaji ambaye anakuwa na maswali mazuri na ya ubunifu kama hivi. Sijui umeelewa? Ni maswali ambayo huwezi kuyapata tu kirahisi rahisi. Sijui umeelewa? Congratulations brother. Engineer Hersi wakati anakuja ndani ya Young Africans, sawa? Hakuna mtu ambaye alifahamu kama atakuja mtu anaitwa Engineer Hersi. Ndio maana kuna wakati katika ulimwengu wa kiroho tunaamini ni zawadi ya Mwenyezi Mungu ameileta kwetu sisi Engineer Hersi, kutufanya watu wa mpira wana Yanga tufurahi, iwe ni pati ya faraja kwetu, ni pati ya furaha kwetu kuona kwamba timu yetu inafanya vizuri, lakini kupitia uongozi wa Engineer Hersi. Ni kweli unavyosema, yule ni binadamu, ni mtu ambaye kuna muda utafika, sawa, pengine anaweza asiwepo, akaumwa, akakumbwa na umauti, lakini pia muda wake ukapita. Sijui umeelewa? Masuala ya muda, kila kitu kinawezekana. Mabadiliko yanaweza kufanyika ya katiba, vitu vingine vinaendelea. Hilo sio jambo kubwa sana, lakini kuna swala la kifo, kuna swala la ugonjwa, sijui umeelewa? Ya kwa hiyo tunaangalia kwamba kuna kuzeeka pia, kuchoka, sawa, sijui umeelewa? Kwa umesema tunaona au tumefanya nini kupata mtu kama Engineer Hersi. Mimi naamini Young Africans kuna viongozi ama kuna vijana wengi sana wenye akili, wenye maarifa na wenye mapenzi makubwa ndani ya Young Africans. Naamini wapo, lakini mifumo iliyokuwepo pengine miaka hiyo ilikuwa haisapoti wao kupata engagement pamoja na klabu na kuweza kuonekana potential yao. Lakini kwa mifumo iliyokuwepo sasa inaruhusu watu wenye uwezo, wenye akili, sawa, wenye potential kwa ajili ya klabu Young Africans kuonekana. Hivyo mimi naamini anaweza asiwe kama Engineer Hersi, pengine akaja akawa zaidi ya Engineer Hersi. Hilo pia linawezekana. Sio, lakini anaweza asimfikie Engineer Hersi, lakini walau akamkaribia, kulingana tayari tuna reference ya kiongozi bisi kwa anayekuja kufanya yale ambayo Engineer Hersi amesha set standard yake. Kwa kuna standard ambayo imewekwa, na hicho ndio kitu cha msingi sana.
Kuna standard imeshawekwa ndani ya Young Africans. Hiyo standard Young Africans wameshaiseti katika muundo wao wa kiuendeshaji.
Ya, ni standard ambayo tulitumia muda mwingi sana kuhakikisha tunaipata, lakini tunamshukuru Mungu kwa uwepo wa Engineer Hersi, kuna standard ameiseti kwamba kiongozi bora anatakiwa kuweje, kiongozi bora anatakiwa kuonekana vipi, kiongozi bora anatakiwa kuishi vipi, kiongozi bora anatakiwa kuassociate vipi, kiongozi bora anatakiwa kufanya nini kwa ajili ya leo na kesho, na wale waliopita anawaangaliaje. Sijui umeelewa? Hayo yote Engineer Hersi amesha set standard yake. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hiyo itaturahisishia kwa vijana wanaokuja baadaye. Sijui kama unaangalia ndani ya Young Africans asilimia kubwa ni vijana. Asilimia kubwa sana ukiangalia ni vijana. Maana yake nini? Ni watu ambao wanaamini wana chachu ya kufanya makubwa, wana ndoto za kutengeneza profile zao, lakini wana hari ya kuwa na legacy Hata siku na wao waje wasemwe namna gani. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kupitia uongozi wa Engineer Hersi utawaandaa viongozi wengi sana bora wanaokuja ndani ya Young Africans. Kupitia Engineer Hersi wataandaliwa viongozi wengi bora sana watakaokuja kuiongoza ndani ya Young Africans. Mimi nakwambia ukweli.
Nimekuuliza hivyo Baraka kwa maana kuna baadhi ya vilabu vingine vinakuwa wadau wake wanapiga kelele wakisema kwamba viongozi wanajirudia wale wale, hatuoni watu wapya, hatuoni utendaji mpya. Nyakati kama zimeshawaacha wale viongozi ambao walikuwepo hapo awali. Pengine unadhani hiyo ndio inasababisha vilabu vingine kushindwa kufikia huku ambapo tunaona Young Africans wamefikia kwa hivi sasa?
Swali zuri tena nakwambia. Ipo hivi. Sawa. Unajua experience. Watu wanapenda sana kuongelea swala kwamba mimi namchukua mtu kwa sababu ya experience. It's okay, well and fine. Lakini kumbuka huyo unaomtaji awe na experience anahitaji kupata platform ya yeye kutengeneza hiyo experience. Kinachotakiwa kufanyika ni kuandaliwa mazingira sahihi ya hao watu kuweza kuingia, kuwa karibu, kuanza kugain experience taratibu. Ndani ya Young Africans iko kitu kipo na kimewekwa. Engineer Hersi amefungua milango kwa watu wenye akili, watu wenye uelewa, watu wenye mapenzi ndani ya Young Africans kuassociate na klabu. Kwa kupitia pale wanawaona watu potential kwa ajili ya klabu yetu. Sio, umeelewa? Kwa ni rahisi kwa upande wetu kupata viongozi bora kama yeye kwa miaka ijayo. Kwa nini wengine wanakuwa na rotation? Hiyo wana rotate vile vile. Yaani watu ni wale wale. Hiyo ni nini? Hiyo kunaitwa kuto kujiamini. Maana yake unashindwa kumuamini mtu. Engineer Hersi hakuna mtu alikuwa anamfahamu kiasi hicho ndani ya Young Africans. Lakini watu walikaa wakamwamini. Huyu leo hii anakuwa ni gumzo Afrika. Kwa wao wanashindwa pengine kuamini watu ambao wanahisi sawa wanaweza kuwasaidia. Mimi naamini hata upande wao kuna watu ambao pengine wanaweza wakawasaidia, lakini ile imani ya kuwaweka karibu, kuwaangalia kwa ukaribu, hawapo tayari kuwaamini. Sasa wanaendelea kufanya mzunguko ule ule. Kumbuka, unayemtoa leo eza vibaya au vizuri, kesho akirudi atarudi kwa namna wewe ulivyomuondoa. Kama ulimuondoa kwa mabaya, atarudi kama kwa kufanya visasi. Sio, kama ulimtoa vizuri atarudi kwa mazuri, lakini je, uwezo wake sawa bado ni ule ule, au uwezo wake hata kipindi kile sawa unafaa kwa dunia ya sasa? Unajua, unaweza ukawa na viongozi bora wa miaka hiyo, lakini asiwe kiongozi bora kwa dunia ya sasa. Mpira wa sasa hivi unahitaji watu wa sasa hivi kuongoza mpira wa sasa hivi, lakini mpira wa sasa hivi unataka uongozwe na watu wa zilipendwa. Brother, you won't go anywhere. Hamna sehemu utaenda. Niamini mimi. Na hiki ndo kinachofanya tunawapiga bao watu wengi sana. Mimi nakupa mfano mdogo tu. Angalia maendeleo anayoyapata Singida Black Stars. Angalia progress inayotokea ndani ya Azam. Angalia maendeleo yanayotokea ndani ya TRA ama Tabora. Wamekubali kufanya mabadiliko, kuingiza watu wapya ambao wanaendana na mifumo ya sasa na wanaolijua soka la sasa. Lakini unapoendelea kutumia watu wa zamani ambao wana mbinu za kizamani kwa mpira wa kizamani, sawa, kuleta maendeleo ama mabadiliko kwa mpira wa sasa unaohitaji watu wa sasa, kwa sababu sasa hivi kila kitu kimebadilika kwenye mpira, hata mifumo tu ya ufundishaji imebadilika. Sasa wewe still unaendelea kutumia watu wale wale katika dunia ambayo inaendelea kila siku. Brother, you won't go anywhere, na hamna sehemu wanaweza kwenda. Mimi nakwambia ukweli. Vipo vingi vya kujifunza ndani ya Young Africans. Wakubali kukaa chini na kujifunza. Kama kuna vilabu vinatoka huko vinakuja kujifunza ndani ya Young Africans, wakae, waangalie kuna namna, kuna kitu cha kitofauti ambacho wanapaswa kujifunza ndani ya Young Africans.